Hii kwa kuwapa chakula.
Ukeketaji wa wanawake ni mojawapo ya mila hatari zinazoendelea kuathiri wanawake na wasichana nchini. Licha ya kupigwa marufuku kisheria na kutambuliwa kama ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Katika kaunti ya Isiolo ambako mila hiyo imekita mizizi miongoni mwa baadhi ya jamii, viongozi na washikadau mbalimbali wanaongeza kasi ya juhudi za kukomesha ukeketaji ifikiapo mwaka 2030. Kulingana na ahadi za kitaifa na kimataifa, kwa mujibu wa utafiti wa afya ya idadi ya watu wa Kenya na mwaka 2022 KDHS, kiwango cha ukeketaji kaunti ya Isiolo ni asilimia 66, takwimu ambazo zinatia wasiwasi mkubwa. Imani za kitamaduni zinaendelea kuchochea mila hiyo hasa miongoni mwa jamii za Wasomali, Wasamburu na Waborana, ambapo ukeketaji huonekana kama ishara ya kupevuka, njia ya kulinda usafi wa msichana na sharti la ndoa.
As a county, it is time for us to act and be serious about the laws that have been enacted to ensure that no girl faces FGM. As the theme also says, we are saying that accountability and investment is very important. We have to put our money where our mouth is.
Tukiangalia kwa madhara ya GB, ya tohara, madhara yake ni mengi. Wengi wameshindwa kujifungua, wengi unapata on the process wanakufa, wengine on the process, wacha niseme on the process, wengine wanakosa mabwana juu out of education and awareness tumefikisha mahali wanaume sahii wana support ku support ku advocate against mambo ya FGM.
The perpetrators wanapatia sana sana the DCIs kazi ngumu, kwa kuwa if a person is a perpetrator, kumtrace, tracing issues inakuwa shida kwa sababu of the location. Mtu maybe amefanyia mtu GBV, mtu maybe amefanya FGM na anasikia anatafutwa na serikali, huyo mtu ana change locations. So I urge the national government to resource into the maybe to the tracing matters.
Survivor networks tumekuwa nazo ambao wanaweza kuifanya public education pale mashinani, kufundisha jamii na kuwaelimisha kwa nini tunasema tuachane na hii mambo ya FGM. Si jambo nzuri, mambo mzuri hakuna mtu angetaka kuiasha, lakini jambo kama ni mbaya lazima tuiashe.
Magavana watano wa Pwani kwa